Hajawahi.
Amewahi beba kombe la Afrika?
Hajawahi.
Kwa hiyo kucheza robo ni mafanikio? Nani aliwadanganyeni kwamba kucheza robo finali mfululizo ni mafanikio?
Ama amekuwa mzoefu.
Mzoefu, uzoefu wake umemsaidia nini sasa? Eh? Nakuuliza, uzoefu wake umemsaidia nini? Umemletea kitu gani?
Wanasema ni achievement za timu sasa.
Achievement zipi? Achievement Simba angeniambia mimi ana kombe la Afrika. Yanga huna, ningesema is okay.
Maana
Leo Yanga mimi namwambia, umenielewa? Mimi na Simba nina mafanikio makubwa kuliko yeye. Moja, makombe ya ndani nani anaongoza kwa nayo mengi? FA nani ana makombe mengi? Eh?
Yanga
Sasa mimi na Simba mnaniwekaje kwenye level moja? Ya kwamba eti mimi na yeye kimataifa, mataifa amefanya nini?
kimataifa
Haya, leo Azam yuko makundi sasa. Yuko Singida makundi. Haya, nani yule Namungo alicheza makundi, Biashara alifika makundi. Hayo ni mafanikio. TP Mazembe Blaza amebeba kombe la CAF mara 5.
mafanikio ni yapi? Mafanikio ni yapi sasa?
Ngoja kwanza, mara 5 kombe la nini? La Afrika mara CAF amebeba kombe mara 5.
Matano.
Yuko na lenki, kwenye lenki unayosema wewe ndio unasema lenki, lenki nampa mtu sifa. Haya, lenki TP Mazembe kwenye lenki yuko ngapi?
sijui.
Eh?
Sijui.
Lenki kwenye nani ya 8 sio. TP Mazembe ambaye bingwa mara 5. Kuna timu inaitwa Oryx ilishabeba ubingwa hata watu wamfuatilii. Hayupo kwenye lenki. Ila ubingwa wa CAF alibeba. Alafu leo mnakaa mnamchola Simba. Eti Simba ni bora kuliko Yanga kwa ichona wewe.
Kwa hiyo
Jamani, wote tumelewa, tumechanganyikiwa, hatuna akili. Simba bebe kombe ndo nimuone kwamba yes, Simba ameniacha, kuna hatua, kuna kombe analo mimi ambalo sina. Kombe lipi Simba analo mimi Yanga sina? Nakuuliza mwandishi mwanadada leo nijibu hapo.
Mtani jembe.
Kombe lipi Simba analo Yanga sina?
Mtani jembe.
Eh? Mtani Jembe nani alikuwa anashiriki?
Mtani jembe.
Inawezekana hata Yanga sikuwahi shiriki Mtani Jembe. Umenielewa? Niambie kombe sasa hivi Simba analo Yanga hana.
pengine Simba leo akafika mbali zaidi kimataifa, akaenda nusu fainali, ndio malengo yake sasa hivi.
Wapi? Kwenye kundi lipi? Ngoja nakuuliza, kwenye kundi lipi unavyosema hivi?
Kundi la Simba
Kundi la Simba, Simba atoboi. Niko pale mimi chapo hata viboko.
Unasema?
Kwenye kundi la Simba, Simba atoboi. Na mwaka huu kama mlikuwa mnasema Simba kufika robo finali ni sawa na kunywa maji, mtakuja kuniambia. Oya, tuwe tunaheshimiana, football inahitaji heshima.
atafika kutokana na kundi lake lilivyo, atafika kutokana na kundi lake lilivyo, tofauti na nyie.
Eh? Sikiliza. Hivi ngoja nikwambie madam. Umenielewa? Tunavyozungumza Petro de Luanda, Petro Atletico alicheza nusu finali, umenielewa? Akaja katolewa, hakuwepo kwenye ramani. Leo amerudi kujitafuta. Anataka kurudi kwenye rekodi yake. Na pia yule Atletico sasa hivi ndio kwanza amejitengeneza vizuri kuliko msimu aliofika nusu finali. Unavyozungumza Esperance de Tunis alifika robo finali, akaja akaishia robo, akaishia hata makundi ya kuingia. Leo anaenda kukutana na Simba. Yaani umesikia Atletico, Esperance de Tunis wanamwangalia hivi Simba kwamba nikishindwa kuvuna alama 6 kwa Simba basi mimi nakuwa ni failure.